Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita kulikuwepo na mechi ya Simba na Yanga maarufu kama dabi ya Kariakoo. Nikawa natamani kwenda kuangalia mechi, lakini nikawa sina mtu ambaye angeweza kunipa company kwenda kuangalia naye mpira uwanjani. Kuna rafiki yangu nikamshawishi, japo alikuwa si mpenzi wa mpira, nikamshawishi akata tiketi, na tiketi ilikuwa ni shilingi 10,000. Nikamshawishi, mwisho wa siku akawa amekubali. Lakini baada ya kukata ile tiketi akaanza kujilaumu na akanilaumu sana kwamba nimemfanya achukue maamuzi yasiyo sahihi kwa sababu nimemlazimisha kukata tiketi wakati yeye si mpenzi wa mpira. Anyway, nikaona sio kesi, nikamtafutia mtu ambaye angeweza kununua ile tiketi kwa shilingi 6,000 ili angalau yeye apate hasara ya shilingi 4,000. Akasema hapana, mimi siwezi kupata hasara ya shilingi 4,000 ghafla hivi. Basi nikamwacha, tukaenda wote uwanjani. Dakika 90 sisi wengine tulikuwa tunaburudika na mpira, lakini yeye akawa kama yuko msibani. Baada ya dakika 90 kuisha, tukawa tunaondoka. Aliumia sana kiasi kwamba maumivu aliyokuwa anayapata yalikuwa yanazidi hata aliyokuwa anayapata kipindi cha mwanzo nilipokuwa namwambia achukue ile shilingi 6,000. Akaniambia bora angechukua hata ile 6,000 akapata hasara 4,000 kwa sababu hajanufaika chochote uwanjani. Akaniambia ni bora nusu shari kuliko shari kamili. Na wapo watu wengi ambao wanafanya maamuzi katika maisha yao na wanagundua kabisa maamuzi walioyafanya katika maisha yao kama si maamuzi sahihi, na wanajiridhisha kabisa kwenye yale maamuzi kama hawatopata faida ya aina yoyote, lakini wanashindwa kubadilika kwa sababu wameshawekeza pesa nyingi sana pamoja na muda kwenye maamuzi walioyafanya. Inawezekana wakawa wamefanya maamuzi kwenye swala la mahusiano, wakagundua kabisa kwenye mahusiano walionayo kwamba ni mahusiano sumu kabisa ambayo hayawezi kuwanufaisha kwenye jambo lolote, lakini wanang'ang'ana kwa sababu wamewekeza muda wao, wamewekeza fedha zao za kutosha. Inawezekana ni katika biashara, na mtu anagundua kabisa kaingia kwenye biashara ambayo hatofaidika kwa namna yoyote, lakini anang'ang'ana kwa sababu amewekeza fedha zake nyingi, amewekeza muda wake mwingi. Inawezekana kabisa mtu akatambua kabisa anafanya kazi ambayo haimpi furaha kabisa kwenye maisha yake, lakini anashindwa kubadilisha ile kazi yake kwa sababu ameshawekeza muda mwingi, ameshawekeza pesa nyingi. Na wewe unayenisikiliza wakati huu, unajua kuna jambo ambalo umeliamua katika maisha yako na unatambua kabisa maamuzi uliyoyafanya sio sahihi na umeshindwa kubadilika kwa sababu umewekeza muda wako mwingi, umewekeza fedha zako nyingi. Ni heri nusu shari kuliko shari kamili. Na neno la Mungu katika Waefeso sura 4 mstari wa 22 linasema, uvue zile habari za mwanzo na za zamani ambazo ulizifanya na kufuata matamanio zikakupoteza, ili ufanyike kuwa mpya katika roho na nia yako. Mimi ni Pastor na Mwalimu Jonathan Kwizera. See you.